Na mtazamaji, karibu tuendelee na Jukwaa la Afya, na kama kawaida hapa huwa tunawashirikisha wanahabari wetu ambao wako katika maeneo mbalimbali. Hivi sasa naarifiwa tuende moja kwa moja hadi Nakuru, kwani mwanahabari wetu Marian Nyambura yuko tayari kuzungumza na afisa anayeshughulika na masala ya chanjo katika hospitali moja huko Nakuru. Marian, habari za saizi, na pengine tueleze haswa uko katika hospitali gani na ni yapi ambayo mnapanga kuzungumza hivi sasa kuhusiana na chanjo kama ilivyo kwenye mada yetu.
Naam, Mwanahamisi, tuko katika afisi ya msimamizi wa chanjo katika kaunti ya Nakuru, Wendy Tirop, hapa jijini Nakuru, ambaye ataweza kutupa taswira kamili kuhusiana na masuala ya chanjo, ikizingatiwa kuwa wiki iliyopita kati ya tarehe 24 hadi tarehe 30 mwezi Aprili ndio ilikuwa wiki ya chanjo duniani. Kwa hivyo masuala tofauti yameibuka kuhusiana na chanjo. Watoto wanapata vipi chanjo hii, na ni kaunti gani ama ni maeneo bunge gani ambayo yamelegea katika kupatiana chanjo ama kuwapa watoto chanjo? Nizungumze na Wendy Tirop moja kwa moja aweze kutueleza mengi zaidi kuhusiana na masuala haya ambayo yanazidi kuibuka kuhusiana na mada hii yetu ya leo. Pengine Wendy, ukiweza kutueleza, tukianza kabisa, unaweza kutupa takwimu katika kaunti ya Nakuru kuhusiana na chanjo, ni jinsi gani ambavyo Wakenya ama wale ambao wanaishi hapa katika kaunti ya Nakuru watoto wanapata chanjo tofauti?
Asante sana. Nakuru County tuko na 304 facilities ambazo zinapeana chanjo, na chanjo ambazo tunaoongelea ni chanjo kwa watoto chini ya miaka 5, na pia tuko na chanjo ambazo tunaendeleza kwa wasichana wa miaka 10 hadi 14 ambayo inazuia saratani ya uzazi ama cervix tunaiita HPV, na pia tuko na chanjo ya COVID-19 ambayo ina target all the populations, watoto mpaka hata na watu wazima. So katika Nakuru County kama ulivyosema, wiki iliyopita tulikuwa tunasherehekea wiki ya chanjo duniani, na focus yetu sana ilikuwa kwa chanjo zote. Haswa tutajadiliana kuhusu chanjo ya watoto chini ya miaka 5 ambazo tuko na chanjo tofauti tunayopeana wakati mtoto anapozaliwa. Kuanzia wakati mtoto anapozaliwa immediately tuko na chanjo ya BCG, alafu na polio, na pia baada ya hiyo, baada ya wiki 6 tuko na chanjo pia ambayo mtoto anatakikana kupata, na baada ya hiyo wiki 10 mtoto pia anatakikana kupata chanjo, na pia wiki 14. So tutakapoongea juu ya mtoto kuwa fully immunized ni wakati mtoto amepata chanjo zote kabla ya 1 year of birth ama kabla ya the first birthday, ndio tunasema mtoto ako fully immunized, na hiyo ndio tunatumia kuangazia kama tunafanya vizuri katika uchanjaji wa watoto wetu chini ya miaka 5. So katika Nakuru County tulimanage kupata award katika national wakati wa celebration ya World Immunization Day, kwa vile tunafanya vizuri sana haswa kwa chanjo ya pentavalent ambayo inapeanwa 14 weeks after birth, na tuliweza kuchanja watoto wetu 100%. However, bado tuko na challenges kuweza kufikia kila mtoto, haswa kwa wale watoto ambao tunasema kuwa wako fully immunized before the first birthday. Bado tunafanya 87% ambayo tunatakikana kuwa tunaweza kuwafikia 95%. Lakini katika 11 sub-counties zetu za Nakuru bado kuna sehemu ambazo tuko na challenge, na part of the areas ambayo tuna focus sana ni tukiangalia sub-county yetu ya Molo, Kuresoi North, Kuresoi South, huko ndio sehemu ambazo bado tunatakikana kutilia mkazo ndio tuweze kufikia angalau watoto 95%, ndio tuone kuwa watoto wetu wengi ambao wako chini ya mwaka mmoja wamepata immunization zote ambao wanatakikana kupata nao.
Kuna masuala ibuka kuhusiana na chanjo tofauti. Muda uliopita kitambo kiasi kulikuwa na ile changamoto ya kupata chanjo ya polio. Sasa tunaona chanjo ni ya HPV ambayo imekuja hivi majuzi. Pengine katika kwa watoto wale wadogo ama wale wako kati ya miaka 10 na 15, je, takwimu hii ni zipi ambazo ama ni takwimu gani ambazo unaweza kutupa kuhusiana na jinsi ambavyo watoto hawa wanapata chanjo hii?
Nakuru County as per se, I think hatuna challenge kubwa sana sasa kuhusiana na mambo ya religion, kwa sababu tumeweza kuwafikia stakeholders wetu mambo ya kanisa kukataa chanjo. Tumeweza kutumia advocacy, njia ya advocacy tofauti kuweza kuwafikia ujumbe kwa umuhimu wa watoto kupata chanjo. But haswa bado tunaomba sana hata sisi kama wananchi tuweze kuzingatia especially vaccination ya HPV kwa wasichana miaka 10 hadi 14 kuweza kuzuia saratani ya uzazi, na pia kuhakikisha kuwa wanaweza kuhimiza ama kuzingatia tarehe za ambazo wanapewa hospitalini kuweza kurudi mtoto apate chanjo. Like mama akipeleka mtoto hospitalini apate chanjo huwa anapewa tarehe ya kurudisha mtoto, na hiyo ndio bado tuko na challenge nao, hawazingatii, na tungeomba hata opinion leaders katika community waweze kuhimiza wazazi. Like for example, tunaweza kuona watoto wanapopelekwa shuleni, walimu wanaitisha hiyo clinic card. One of the things ambayo wanatakikana kuwa wakiangalia, waangalie kama mtoto amepata chanjo kamilifu, ndio tuweze kuidentify wale watoto ambao wanawachishwa kupewa chanjo kama hawajamaliza chanjo zao zote. Hapo watakuwa wametusaidia tuweze kufanya ile inaitwa defaulter tracing. Defaulter tracing ni wakati ile mtoto ameanzishwa chanjo na hajamaliza zile chanjo, kwa sababu hao watoto wanapotelea kwa community, hawaendi kwingine. So kama opinion leaders ama wale leaders wa community wangetusaidia tuweze kuidentify na kuambia mama umuhimu ya mtoto kuweza kukamilisha chanjo hizo. Shida ni njia nyingine ambayo tumeweza kujaribu kuweza kuwafikia ni kufanya outreaches ama kuweza kupeleka services pale mashinani. Hatuwangojee tu hospitali wakuje wapate hiyo chanjo. Tumejaribu kuidentify njia zingine kwa sababu kuna wale wanashindwa pia kufika hospitali, pengine mtu hana nauli ama pengine kazi zao haziwaruhusu wapate time walete mtoto. So tunapeleka outreaches kufikia mahali ambapo wanaweza kuja, wanaweza tafuta nafasi wakuje walete watoto. So pia tunawaomba wakisikia outreaches ziko mahali penye wanakaa waweze kutembelea wao wafanyikazi wa afya ambao wamewatembelea ndio waweze kupatia watoto chanjo.
Tukizidi kuzungumzia kuhusiana na chanjo, pengine katika kaunti hizi tatu ambazo umetaja, Molo, Kuresoi Kaskazini na Kuresoi Kusini, changamoto hiyo ya kuweza kupata chanjo, je, ni masuala gani ambayo yanaweza zingatiwa zaidi ili kuhakikisha kuwa pia maeneo haya yamepata 100% ya chanjo kwa watoto katika maeneo hayo?
Kama department ile part of the intervention ambayo tuko nayo ni kuweza kuincrease hizo outreach services na pia kuweza kuona kuwa chanjo tunalipeana siku zote bila kukatiza huduma ya chanjo. So wafanyikazi wa afya wako hospitalini na kupeana chanjo kila wakati kuanzia Monday mpaka Friday, na zile facilities ambazo tunazifungua weekend, Saturday na Sunday, pia tutahakikisha kuwa chanjo zinapeanwa. Lakini sana sana wale hawafiki huko ndio tumehimizia sana mambo ya outreaches. Yes.
Shukran. Shukran. Na Mwanahamisi, kama ulivyosikia ndivyo hali ilivyo hapa. Takwimu kutoka kaunti ya Nakuru, asilimia 87 katika maeneo tofauti, maeneo bunge tofauti na maeneo bunge mengine yakiandikisha 100% ya chanjo kwa watoto na hata wale watoto ambao wamefikisha kati ya umri wa miaka 10 na 14 kwa chanjo ya HPV. Kwa hivyo ni masuala tu ambayo yameibuka, na tutazidi kwa mada hii yetu ya leo, tutazidi kujua mengi zaidi kuhusiana na chanjo, ikizingatiwa kuwa wiki iliyopita ndio ilikuwa wiki ya chanjo duniani. Kwako Mwanahamisi.
Naam, asante sana. Ni mwanahabari wetu huyo Marian Nyambura akitufahamisha mengi tu kuhusiana na mikakati ambayo imewekwa na hatua zilizopigwa katika kaunti ya Nakuru katika suala zima la chanjo kwa watoto. Sasa basi moja kwa moja tuelekee Makueni, manake mwanahabari wetu Michael Mutinda naye yuko tayari kutufahamisha mengi tu kuhusiana na hatua ambazo kaunti hiyo imepiga na pia masala mengi tu ambayo yanafungamana na chanjo kwa watoto. Kwako Michael. Mutinda, unanipata?
Moja kwa moja hapa kaunti ya Makueni, katika hospitali hii ya Makueni ambapo hii ni idara ya watoto hapa. Watoto kutoka maeneo mbalimbali wanakuja hapa kupata chanjo na vile vile kutibiwa magonjwa tofauti tofauti, na niko na afisa ambaye anajishughulisha na masuala ya chanjo hapa kaunti ya Makueni aweze kutupa tathmini kamili kuhusiana na masuala ya chanjo kaunti ya Makueni. Kumbuka kuna magonjwa mbalimbali ambayo huweza kutolewa chanjo kwa watoto, na kaunti jirani ya Kitui ambayo haiko mbali kutoka mahali hapa kulikuwa na ile dhehebu la Kavonocha ambapo huwa wazazi ama wale wanaoshiriki kanisa lile huwa wanawataka wazazi ama watu kutoenda hospitalini, na limekuwa tatizo kubwa hata kwa watoto kupata chanjo, na ni tatizo ambalo afisa huyu ameweza kunielezea kwamba lilikuwa hapa kaunti ya Makueni lakini miaka ya awali, lakini kutokana na hamasisho ambazo zimefanywa miaka kwenda mwaka mwingine, wameweza kumaliza tatizo hilo na hawana mahali ambapo watu wanakosa kuwatoa watoto wao kupata chanjo. Acha tusikie tathmini yake moja kwa moja. Karibia hapa, uanzie na jina, utuelezee wewe kama afisa wa masuala ya chanjo kaunti ya Makueni, hali ya kutoa chanjo kwa watoto iko vipi?
Majina ni Dr. Anthony Mathulu, nafanya na idara ya afya hapa Makueni na coordinate mambo ya chanjo hapo Makueni. Kile ningesema juu ya chanjo ni kuwa hapa Makueni wazazi wamejaribu kuleta watoto wao kupata chanjo na at least 90% juu ya 100 wamejaribu kupata chanjo ya kuzuia magonjwa tofauti, isipokuwa chanjo ya kuzuia kansa ya njia ya uzazi HPV. Hii chanjo ya HPV tumekuwa na challenge kwa sababu watu wamepewa habari potofu kuhusu hii chanjo. Wameambiwa labda hii ni njia ya kupanga uzazi, na tumejaribu kueneza habari ambayo ni safi kuhusu hii chanjo kupitia CHVs, kupitia media na wengine ama washikadau wengine, ili watu wajitokeze waendelee kupata hii chanjo wazuie ugonjwa wa kansa ya njia ya uzazi.
Mnalifanya vipi ili la watoto kutokezwa kupata chanjo hii ya HPC? Labda mnafanya nini kuhakikisha kwamba wanatolewa kwa wingi kupata chanjo ile, kwa sababu ni muhimu?
Tunaendelea kueneza habari kwa njia zozote, kwa maredio, kwa TV, kwa washikadau wengine na pia viongozi MCS na wengine ambao ni washikadau katika idara ya afya, ili watu wapate ile habari ya kweli kuhusu hii chanjo, waendelee kujitokeza kwa wingi.
Ugonjwa wa ukambi ni ugonjwa ambao umekuwa na matatizo sana, labda huku liko tatizo hilo, na labda watoto wanajitokeza kupata chanjo ya kukabiliana na ugonjwa ule.
Ugonjwa wa ukambi hatujakuwa na outbreak hapa Makueni kwa muda. Watu wameendelea kupata chanjo kuzuia ugonjwa wa mkambi. Lakini wanafaa kupata chanjo mbili, moja akiwa miezi 9 na baadaye akiwa na miezi 18 kwenda juu. But then wenye wanafaa kuja kupata chanjo ya pili wakiwa na miezi 18 hawajitokezi vile inapaswa. Labda wengine hawajaelewa kuwa kuna manufaa kuja kupata chanjo ya pili, na tunaendelea kuwahimiza wajitokeze ili wapate chanjo ya pili, wapate immunity ya kutosha kamili.
Naam, asante, shukran kabisa. Huyo ni Dr. Madhulu ambaye anajishughulisha na masuala ya chanjo hapa kaunti ya Makueni, na anasema kwamba ile chanjo ya kukabiliana na saratani kwa wale wasichana walio chini kati ya miaka 10 na 14 hawajitokezi kwa sababu ya zile itikadi na zile maneno ambayo yanaenezwa katika maeneo mbalimbali kuhusiana na chanjo hili ambayo anasema ni muhimu. Na vile vile amesema ugonjwa wa ukambi, ile chanjo ya pili, kuna watoto hawajitokezi ama wazazi wao hawaleti mbele kupata chanjo hilo, hivyo kuwa na matatizo, na anasema ipo haja ya kila mtoto kutolewa na kufika katika zahanati au hospitali kupata chanjo hilo. Kwa hivyo sina la ziada Mwanahamisi kutoka hapa kaunti ya Makueni. Mimi ni Michael Mutinda, kwako Mwanahamisi.
Naam, asante sana. Ni mwanahabari wetu huyo kutoka Makueni akitueleza mengi tu. Kuna hili swala la itikadi kali ambazo watu wanatumia kuweza kupotosha watu kutopata hizi chanjo. Pengine tuchukue fursa hii kuwahamasisha wale ambao wanaona kwamba chanjo hizi hazina umuhimu. Kuna wengine wanasema mtoto analindwa na Mungu. Katika taaluma yako, katika kazi yako, kuna masala kama haya ambayo umeyapata, umewahi kuyasikia na huwa mnakabiliana nayo namna gani?
Kweli kabisa tumepatana mambo kama haya ambapo unapata labda mama anasema ya kwamba si lazima mtoto wangu adungwe kwa Mungu ni atamlinda. Ningependa kuambia watazamaji ya kwamba ni vizuri mtoto apate hizi chanjo kwa sababu unapata hizi magonjwa ambazo tunaweza kuzuia ndio zinafanya unapata mtoto atakuwa na afya bora. Kama sasa ukiangalia ugonjwa kama ya kuharisha, which is diarrhea, unapata ndio the leading cause of death in children wenye wako chini ya umri wa miaka 5. Kwa hivyo na kwa sababu serikali inaweza kupatiana hii chanjo ya rota ambayo inazuia diarrhea yenye inaletwa na hizo virusi vya rota. Ni vizuri kila mtoto aweze kupata. Kitu ya pili,
Hii rota inapatiwa katika hospitali za umma pia kuanzia kitambo ama ilikuja juzi juzi?
yes. 2013 I guess.
Maanake nakumbuka kitambo ilikuwa hii unaambiwa kuna hii sindano kama unaweza kuiafford ni nzuri kwa mtoto. Kwa hivyo hivi sasa katika hospitali ya umma pia inapatikana.
Yeah, iko katika hospitali ya umma.
Na chanjo kama hizi katika hospitali za umma huwa zinagharimu pesa ngapi? Maanake ukiangalia katika hospitali za kibinafsi kuna gharama katika kila chanjo.
Hospitali za umma hizi chanjo ni free. Hakuna malipo yote mama anafaa kulipia hizi chanjo. Lakini kwa hospitali za kibinafsi kuna ile yenye unapata kulingana na hospitali.
Kuna zile ambazo pia ni bure na kuna nyingine ambazo zinalipiwa.
Yes.
Okay. Ulikuwa unaendelea kuhusiana na madhara ya kutotilia maanani chanjo kwa watoto.
Yeah, so ndo nimesema ya kwamba ukiangalia sasa magonjwa kama pneumonia, unapata kwa sababu kuna chanjo, mama asipoleta mtoto wake, pneumonia is ndio the second leading cause of death kwa watoto wenye wako umri wa miaka 5. Kwa hivyo mimi ninge advice ni vizuri kila mtoto apate hizi chanjo na wamama walete watoto katika mahospitali waweze kupokea hizi chanjo, kwa sababu hata ukienda hospitali zote hizi za government utapata they are very affordable and free. Yeah.
Kuna swala ambalo huwa linaibuka wakati watu wanapeleka watoto wao hospitalini kwa chanjo. Unakuta mwingine anakuambia kuna wenyewe watu wanasema sister. Kuna sister mmoja huyu akikudungia mtoto mtoto wako ataumwa, mtoto wako atashinda. Yale huwa ni kitu gani ambacho kinasababisha vile? Ni watu kwamba hawajui kudunga vile inavyostahili ama huwa ni kitu gani? Na mwanzo umeshawahi kupata kesi kama hizo, umewahi kuzisikia?
Yeah, kuna mambo kama hayo tumepata. Unapata kweli kabisa mtu anasema nataka yule sister nidungie. Naweza sema saa zingine ni meds. Ni vile tu mtu anaamini. Nafikiri wakati pia unapatia mtoto ile chanjo, ukiwa very friendly, ukiwa na urafiki na yeye, hata wakati unampatia hiyo chanjo utapata haitakuwa na madhara yoyote.
Naam. Itakuwa kazi rahisi.
Yes, itakuwa ni rahisi kabisa. Na pia nafikiri pia ukihusisha Mungu kwa kazi yako pia unapata vitu kama hizo, anakusaidia, mambo inakuwa shwari.
Sawa sawa, turudi katika hizi chanjo zetu ambazo tumesema hapa tunaziangazia, chanjo ambazo zinapatiwa katika hospitali ya umma na hospitali za kibinafsi, tofauti iko wapi? Maanake kuna mwingine kama yule alikuwa akizungumza Nakuru akatueleza kwamba baada ya mwaka mmoja mtoto atakuwa anasemekana kwamba yuko fully immunized kwa sababu amepata chanjo fulani, na hazikuwa nyingi pale, tuliziona si chanjo nyingi. Nafikiri ule alikuwa anaangazia sana sana upande wa serikali, lakini utakuta kwamba ukija katika hospitali za kibinafsi kuna sindano nyingi mpaka nyingine watu wanasahau. Tofauti iko wapi pale?
Niseme kwamba vile ambavyo ulimwengu kwa sasa uko, kuna magonjwa mengi ambayo yametokea. Kwa hivyo unapata kama hospitali ya kibinafsi inaweza kununua dawa kutoka maybe like maybe US or UK, unapata inaleta pale hospitali. Yule mama ama yule mwenye anaweza kununua hiyo chanjo anakuja tu pale tunampatia, na unapata pia iko na schedule yake tofauti na hii ya serikali kidogo. Yeah.
Kwa hivyo tofauti ni kwamba upande huu mwingine chanjo ziko kwa sababu zinapatikana na lakini zina gharama.
Yes, ziko na gharama yake. Kama sasa kidogo tu tuangalie ya 6 weeks. 6 wiki 6 mtoto akikuja, tuseme kama anapata ile Baby friendly, we call them baby friendly ama those private vaccines. Yenye anafaa pia arudi apate akiwa wiki 14. Unapata kama anapata hii ya serikali atapata sindano tatu, lakini akipata hii ingine private, sindano kwa mguu atadungwa zikiwa mbili. Ni kwa sababu gani? Hii yenye tumesema tunadunga mguu ya left ambayo ni pentavalent, kwa hizi private we call them hexaxim. Unapata ya kwamba ile sindano ya tatu yenye inaitwa IPV, inactivated polio vaccine, iko kwa ile sindano ndani, kwa ile dawa. Kwa hivyo unapata mtoto atapata tu sindano mbili, mguu ya left moja na mguu ya right moja.
Okay.
Hiyo ndo moja ya wapo yenye unaona watu wengi sana pia wangependa kupata hii ya baby friendly.
Umezungumzia swala la baby friendly, tofauti yake na zile ambazo zinapeanwa huku nyingine ni nini? Mbali na hiyo moja ambayo umetueleza kwamba nyingine badala ya mtoto apate tatu atakuwa amepata mbili. Mbali na hapo, umuhimu wake ama tofauti yake ambayo inaifanya kwamba ni kitu ambacho wazazi wengi haswa wanaojiweza wanakuwa wanakimbilia hizi.
Kitu ingine ni yenye ningesema ni kwamba hii ya baby friendly haina ile joto sana. Joto yake ni kidogo, yenye hata akipata hiyo joto haiwezi zidi masaa 6. Lakini hii ingine ya serikali joto.
Mwelekezi wangu amekataa. Mwelekezi wangu Ivy, mama wa watoto, ana mtoto mdogo, amesema it's a scam. Ni kweli? Manake mwanzo kuna kitu kimoja Salome, ni ruhusu niseme hivyo. Nyinyi wauguzi mkiwa pale hospitali, tukifika pale, sijui kama huwa ni mojawapo ya njia ya kufanya marketing ya zile sindano, mnatueleza mpatie mtoto hivi na hivi, lakini wengi wenu hamwapatii watoto baby friendly. Urongo kweli?
Hapo siwezi sema hapo Mwana Hamisi.
Haya sawa, iache hiyo, lakini kuna question mark hapo.
Mimi kusema kweli kabisa, either iwe ni baby friendly ama ikuwe ni ya government, chanjo hiyo ni the same kabisa, inazuia hiyo tu magonjwa, hakuna tofauti,
Tuangazie kwamba mtoto amepata chanjo, haijalishi chanjo gani.
haijalishi ni gani. Yes.
Okay. Umuhimu wote pengine wa kutumia hivi vitabu na kuviweka salama. Mwanzo kabla ya kuweka salama tutakuja baadaye, maanake kuna issue ambazo zimetokea. Unapata mtu amekwenda mahali anaambiwa, wewe si Mkenya wewe, hebu tupatie kadi yako ya hospitali. Hiyo ni mojawapo pengine ya umuhimu ya kuweka salama vitabu hivi. Umuhimu wa kufuatilia hizi chanjo kama zilivyoorodheshwa kwamba katika wiki ya kwanza, wiki ya pili, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Maanake kuna mwingine pengine amefika mwezi wa tatu anakumbuka, sikuwahi mpeleka mtoto wangu sindano fulani, anarudi anakwenda huku. Kuna umuhimu wote wa kufuatiliza hizi sindano?
Ya, kuna muhimu sana kwa sababu tuseme kama leo mtoto wako amepata chanjo hapa Nairobi. Mimi kama muuguzi nisipokuandikia hiki kitabu vizuri, wakati tuseme maybe umeenda huko mashinani na mtoto wako amefika ile siku ya kudungwa hiyo sindano, ukienda na hii kitabu kama haijaandikwa vizuri, huyo muuguzi hataweza kujua mtoto wako anafaa kupata chanjo gani. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni because of record keeping na kujua mtoto anafaa kupata chanjo gani ingine baada ya hapo. Another kitu ingine ambayo pia ni ya muhimu ni kuhakikisha kwamba pia wakati we are doing research tunatumia pia hizi vitabu sana sana kuangalia.
Bado hilo swali hilo halijaja mwanzo. Saizi swali langu ni umuhimu wa kufuatanisha hizi chanjo.
Yes.
Umuhimu, kuna umuhimu wote ama naweza kuamua mtoto wangu akupata hii ya miezi mitatu, mimi saizi niko na kazi nyingi ama nimeshikika ama nini na nini, nitampeleka baadaye akifika miezi 4, miezi 5. Kuna hali yoyote pale ambapo haiko sawa?
Yes, ni muhimu sana kufuatanisha hizi kwa sababu hizi chanjo zimetengenezwa kupeana ile kinga kwa ule wakati unaofaa. Kama ni tuseme kama sasa ni miezi 3, hiyo sindano imetengenezwa hapate hiyo wakati. Hiyo ndo wakati unaofaa upate mwili itaweza kuproduce zile antibodies, zile kinga za kupigana na hiyo ugonjwa. Kwa hivyo ni vizuri mama anapofuatanisha. Lakini pia ningeongeza kitu moja niseme, hizi chanjo zote zimetengenezwa, they are very safe kwa mtoto yote mwenye ako chini ya umri wa miaka 5. Kwa hivyo hata kama mtoto wako maybe amechelewa kupata, alikosa, mahali penye utaanzia, kama ako below those 5 years anaweza pata hizi chanjo.
Alikosa. Lakini ni vizuri kufuatanisha.
Ni vizuri afuatanishe.
Okay. Sawa sawa, tunapumzika kidogo tena, lakini tutarejea muda usiokuwa mrefu na mengi zaidi, nikitumai kwamba wakati huo itakuwa mitambo yangu iko sawa ili niweze kusoma maoni yenu, niweze kusoma maswali yenu kuhusiana na mada yetu ya leo ambapo tunazungumzia kuhusiana na umuhimu wa chanjo kwa watoto.